Narudi kwako Mzee Mkinga. Katika mfumo ambao ulikuwepo zamani ama mfumo ambao Mwalimu Nyerere aliwekeza, na hasa nikiangazia katika kuonesha taswira yake ya kiuongozi alivyoifasiri katika Azimio la Arusha, aliamini wakulima na wafanyakazi ndio anaweza kuinua, ndo mgongo wa uchumi wa Tanzania. Unaona dira ile bado ipo, na kama tupo katika mfumo wa soko, unaona nafasi ya asilimia ngapi ya Watanzania ambao wengi ni wakulima wanaweza kuinuka kiuchumi?
Unajua tunasema hivi, wala usijidanganye. Mpaka leo hii nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Wafanyabiashara wangapi? Maana kuna wafanyabiashara viuchwa. Kenya kuna walipa kodi na wafanyabiashara zaidi ya milioni 20. Hata kama anauza sokoni ni mlipa kodi huyu. Kwa hiyo hapa hao wote wa machinga wanazunguka barabarani hawa bidhaa sio za kwao. Kwa hiyo nchi hii bado ni ya wakulima na wafanyakazi.
Je, swali linakuja, kama bado ya wakulima na wafanyakazi, kuna mifumo ipo, mfumo kama ya uwekezaji, mfumo kama wa ubinafsishaji, unawapa fursa ipi wakulima na wafanyakazi katika kuinua uchumi wao na sio kuhujumu uchumi kwa maana ya kudidimiza, kwa sababu hujuma pia ni hata kutokufanya kazi nayo ni hujuma. Hivi nafasi ipi ipo hapo?
Unajua ni hivi, hata kama uchumi unahujumiwa, kuhujumu uchumi sio mtu binafsi tu. Hata serikali yenyewe inaweza kuwa inashiriki kuhujumu uchumi kwa maslahi ya watu binafsi. Nani alituingiza mkenge kwa kutuambia madini yetu yachimbwe tuambulie 3%? Nani alituingiza mkenge wa kuchukua benki ya NBC kuwakabidhi jamaa wa South Africa kwa shilingi bilioni 15? Leo akaunti zetu zote zinakuwa control, zinadhibitiwa kutoka South Africa. Nani aliwatuma viongozi wetu kwenda kuchukua shirika la ndege wakabidhi South Africa? Wakafunga karakana zote, uwa mafundi, uwa mapilot, kila kitu tayari. Iweje Kenya Airways ipo? Nani aliwatuma serikali hii kuchukua bandari, kila kitu kuwakabidhi wageni? Wewe chukua bandari, wewe chukua ile container depots, wewe miliki meli, halafu ufanye na wakala wa meli ujihudumie wenyewe. Haya hayakuwa matakwa ya wananchi, haya ni matakwa tena viongozi, sio serikali nzima. Ni watu wawili watatu kwa maslahi yao wao wenyewe. Sema sasa kikatiba sisi wananchi, ndipo hapo nitalisema leo kwamba katiba hii ya mwaka 77 na katiba hii iliyopendekezwa na Warioba bado ina matatizo. Wananchi hawana nafasi ya kumwajibisha rais anayepora rasilimali za nchi. Anaamka asubuhi anabeba mgodi wa Kiwira anaweka mfukoni. Anaamka asubuhi anamwambia Tisa, wewe nilikupa miaka 10, sasa nakuongezea miaka 15 nyingine bila kufuata sheria ya manunuzi. Anaamka asubuhi wewe ni meli, utamiliki meli, chukua na bandari, jihudumia mwenyewe, nitakuwa nasubiri kodi. Unachukua madini, unachukua misitu, watu wanakata magogo yanakwenda nani? Sasa katiba inasema, katiba hii ya mwaka 77 iliyoandikwa wakati Mwalimu yupo, labda tuseme Mwalimu alijiwekea kinga, akijua kuna vitu anaweza kufanya vikamkwaza mtu, kwamba akasema rais hatashtakiwa akiwa madarakani au akistaafu kwa makosa ya jinai au kwa makosa ya madai. Sasa watu kama kina Nyerere ni wachache sana. Toka amekufa yeye, sasa ndio mwelekeo na mwanzo tunamwona Majaliwa na Magufuli, ala, kumbe wanaweza kutembea katika miguu ya Nyerere. Na rasimu ya Warioba bila shaka watu wengi sana, serikali tatu, maoni ya wananchi. Wananchi wanataka Tanganyika. Tunalilia Tanganyika. Rasimu ya Warioba pamoja na iliyopitishwa na bunge inaendeleza kitu kile kwamba rais hatashtakiwa akiwa madarakani au akistaafu. Kwa hiyo tunatoa kinga kwa rais akiwa fisadi, basi yeye hatashtakiwa. TAKUKURU mpaka wanamfukuza Hosea, kuna wizi 17 mzito. EPA, Kagoda, IPTL, Mwananchi Gold, Escrow, Aggreko, ndege ya rais, Rada. Mpaka tunajiuliza, Bwana Hosea anatuambia Richmond hakuwa na tatizo. Je, katika wizi wote uliopita Umeremeta, Deep Green Finance, EPA, Kagoda, ni alipeleleza hizo kesi? Alimkabidhi nani? Anazikalia DPP au alizikalia rais? Kwa nini kama alizikalia rais, tumuombe rais atuambie kwa nini ilikuwa vile. Kama Hosea hakupeleleza, lazima tuunde tume kumchunguza Hosea kwa ajili ya kuchukua hatua. Kwa sababu gani? Katiba hii kwa mtindo kama huu, mtu atakuwa nakupwa, anaiba.
Lazima tukubali tufike pahala rais hatashtakiwa kwa vipi, lazima kuwa na mazingira. Wa Marekani, sikiliza, hakukuwa na wizi. Monica Lewinsky alitembea na Clinton akiwa Ikulu. Ni kinyume cha maadili ya Wamarekani. Hawakusubiri nani astaafu hapo hapo iko kwanza, hawakumshirikisha mwanasheria wa serikali. Walimchukua mpelelezi na mwendesha mashtaka binafsi, wenyewe wanasema independent prosecutor Kenneth Starr, akapeleleza ile kesi yote, akamshtaki Clinton katika baraza la Senate, huku Chief Justice Rehnquist akisikiliza kilichomwokoa Clinton na alichoona wapinzani wajue dunia mzima, bunge likiwa na watu wako wengi ndio usalama wako. Wakati wanamshtaki Clinton, kama bunge wangezidi watu wa Republican angeondolewa, angekuwa impeached, lakini kwa sababu 60% ya wabunge wa senators walikuwa wa Democrats, wa theluthi mbili haikupatikana. Kwa hiyo wanasema hujuma ya uchumi sio lazima wawe wafanya biashara tu, serikali yenyewe inaweza kuwa ni sehemu ya uhujumu uchumi, kama hapo baadaye nitakavyoelezea jinsi bandarini kulivyotokea juzi tu na kabisa juzi tu kuamkia jana juzi, meli ya mfanyabiashara moja saa 7 usiku imefaulisha makontena pale container terminal. Imechukua makontena saa 7 usiku, yalishakuwa tayari Tanzania saa 7 usiku, halafu yameondolewa kupelekwa Zanzibar na Pemba, yakafunguliwa kule, yaonekana yalikuwa yameshafika Zanzibar, yamelipiwa na ametoka usiku. Meli ile ilizima na taa, meli ilizima na taa. Basi tunazungumza viongozi, nimewapeni taarifa, nisikilizeni. Meli ilizima na taa, ni kinyume cha sheria kabisa meli kuondoka kwenye bandari kuzima taa usiku. Katika kukuruka zile akaigonga MV Kigamboni. Jana niliwaandikia message, nendeni pale Temesa Kinondoni pale na Kigamboni pale, lile bango la ubongo lilikuwa linachomelewa. Kwa hiyo ujanja huu unaotokea wa watu wenye meli, mnajua meli zimekaa kule. Kwanza ni kichekesho, zile meli zote zilizokaa kule, baadhi yao ndio hizo zinazohusika katika hujuma, kwa sababu kwa utaratibu wa meli duniani huwezi kuleta meli kabla hujapata taarifa kama kuna nafasi ya kupakua mapema au la. Kabla meli yako haijakuja, unamtumia agent wako, agent wako anakufahamisha, bwana, njoo Dar es Salaam tarehe 15 utapakua mzigo wako. Wao wanapofika, hata kama siku hiyo wewe hujapakua, umepaki kule, bandari ndio inalipa gharama ya yule kupakisha ule mchelewesha. Kwa hiyo ni siku moja dola 20,000 yeye yuko kule, ukimweka siku 10 dola 200,000. Lakini uzuri na yeye ukimwambia njoo tarehe 20 atapaki meli pale, labda ule mzigo ulipangwa upakuliwe siku 6, wewe hapo umeupakua siku 3, basi na wewe unalipwa shilingi 10,000 10, dola 10,000 10 kwa zile siku. Hizo pesa sasa hizi zinaingia mikononi mwa watu. Sasa hakuna sababu ya meli zimepaki huku wakati kule hakuna meli zinapakua. Na meli hizi ziko za aina mbili. Kuna meli ambazo zinatembea na bidhaa na mafuta, anakuja na paki huku. Hawa wenye wa kuagiza mafuta wanaidanganya ya ule kile kwa kule sasa wanaelewa sana.
Labda tulizungumzia hilo mara mwisho kabla sijaenda kwa Kambaya. Unafikiri kuna kitu, kuna msemo sasa hivi huko mitaani na huko hata kiserikali, utunguaji wa majipu. Unadhani kufukuza tu wakurugenzi, kufukuza tu watendaji kunatosha kurejea katika mfumo tunaohitaji? Kwa sababu nakuuliza kwa sababu moja, imepita juma la tatu sasa tangu tuzungumze hili na tumeona maamuzi kadha wa kadha yalijiri pale bandari, ikiwemo kufukuza baadhi ya viongozi na hasa bodi ya bandari. Unafikiri kitendo tu cha kufukuza, kuweka watu wengine, unabadilisha upande mmoja wa shilingi unaweka upande mwingine, inatosha Watanzania kuona sasa historia imefika, tunaona mwisho wa kufikiwa haya kabla hatujarejea Mwanza?
Safi kabisa, safi kabisa. Unachokisema hivi, bila yani, lazima kuwe na mfumo. Magufuli na Majaliwa tutawashukuru tu wakituachia mifumo ya utendaji kazi. Bandari saizi haina mwenyewe. Bandari ilikuwa na mwenyewe kuanzia mwaka 2000, kuanzia mwaka 72 hadi 2002, miaka 30 tulikuwa na uwakala wa meli unaomilikiwa na serikali, National Shipping Agency Company Limited. Haya matatizo hayakuwepo. Ukitoka Asubuhi saa hiyo imeshajulikana. Serikali mara ya kwanza ilisemaje? Makontena yamepotea 349. Siku ya pili wakasema 2000 karibu na 19. Siku ya tatu wakasema 11,000 na magari 2,000. Mimi nikutana na kiongozi wa matatizo leo. Toka NASACO imekufa 2002, idadi ya makontena yaliyopotea pale bandarini haijulikani. Haijulikani kwa nini? Kompyuta za bandari hazijaunganishwa. Ina maana kwamba kompyuta ya bandari inasoma TRA, inamsoma mwenye meli, inasoma yale ya makontena, inasoma wakala wa meli. Hakuna. Na ndio maana waziri mkuu alipokwenda kule mara ya kwanza, mara ya pili, wamevuruga zile servers. Kwa hiyo idadi ya makontena pale huwezi kujua sasa ni kiasi gani yamepotea. Na kiasi kwamba mimi niwashauri kwamba mtu mmoja anayetunza taarifa zote za meli kuingia na kutoka anaitwa harbor master. Tunapata rekodi zima. Lakini katika mfumo kama ule ambao watu walijizatiti kuiba, wao wanaona TRA wanasema kwamba tuna tatizo hapa, hakuna wakala wa meli. Umeona TAFAA wanasema, nani, TAFAA, Tanzania Freight Forwarders wanasema tunahitaji wakala wa serikali. Wakati tuna wakala wa misitu, wakala wa TANROADS, lakini ndani ya shipping hatuna wakala wa serikali. Ndio matatizo yote yanatokea.
Tutaendelea.
Duty signal yuko pale bandarini. Meli imetokaje usiku?
Tutarejea hapa, turudie studio kidogo kwa ajili ya kuweza kupata tangazo, na tutamwazima Mapuli dakika 3 tu tuweze kumalizia kipengele hichi ili baadaye tupate fursa ya kujadili mengine zaidi, kwani yako mengi zaidi tukizungumzia mada ya leo ya hujumu dhidi ya uchumi. Basi turejee studio kwa ajili ya kuweza kupata tangazo hapa.